Marhaba mpenzi mtazamaji, hujambo popote ulipo. Dakika moja na sekunde za kuhesabu zimepita baada ya kutimu saa 12 jioni saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni siku ya Jumatano. Mida kama hii huwa ni wasaa wa kuwa nawe ndani ya Kigoda Chako. Leo hatuko studioni, tupo nje kidogo ya studio na nitakwambia ni kwa nini. Lakini kama ilivyokawa, kipindi hiki kina dadisi, kina hoji, kina saili maswali mazito mazito ambayo yanakuhusu wewe mpenzi mtazamaji. Na leo mgeni wetu ambaye amefanya tukatoka nje ya studio si mwingine bali ni shakhsia ambaye ana sifa kemkem, sifa zote kwa upande wa uzuri na kwa upande mwingine ambao watu wanadai. Kwa hiyo ni shakhsia ambayo tutakuwa na mazungumzo mapana naye. Ni mmoja kati ya wanadiplomasia ambao Kenya inajivunia. Mwaka uliopita wa 2020 alikuwa na mchango mkubwa sana katika shughuli za amani katika taifa la Sudan Kusini na vile vile taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile ni makamu wa rais wa 10 wa Jamhuri ya Kenya, kinara wa chama cha Wiper na mmoja kati ya viongozi ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika siasa za humu nchini, lakini vile vile maendeleo ya humu nchini. Stephen Kalonzo Musyoka, karibu sana katika kipindi hiki cha Kigoda Chako. Tuna fahari na shani kubwa kuwa na wewe.
Asante sana sana.
Sasa hiki ndicho kigoda, na kwa sababu leo hatuko studio, nataka uje tu ukionje kidogo, uniambie unakisikia namna gani, kama ni moto.
Eh, eh. Ah, ah. Oops. Eh,
Ehe, beba tu mic. Aha.
ah.
Kiko sawa?
Joto kweli kweli.
Kikalie.
Eh.
Aha, umeona vile kiko very uncomfortable, eh?
No, sawa. Kijana.
Aha.
Ah.
Sawa sawa. Basi kama umekikubali Kiafrika kabisa.
Kiafrika hiki. Eh.
Waswahili wanasema akikalia kigoda mtii, kwa sababu sio rahisi kukalia kigoda. Kwa hiyo wewe umekikalia, tunakutii.
Eh. Kwa hivyo unitii kabisa.
Stephen Kalonzo Musyoka vile vile ni mwandishi, mpenzi mtazamaji, kaandika kitabu Against All Odds. Kitabu hiki kina mambo kemkem, jaribu kukitafuta ukipate, lakini zaidi ya kitabu yapo mambo mengi. Nataka tu urudi pale tukupe heshima zako kama mzee wa mji.
Asante. Nashukuru bwana.
Na nitaondoa hiki kigoda hapa, manake leo hatukitumii, takiweka kando kidogo ili tuwe na mazungumzo mazuri.
Haya.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuanze tu katika matukio ya hivi karibuni kabisa. Nimekuona katika siku mbili zilizopita katika kumbukumbu ya Mzee Moi ukimtetea gavana aliyebanduliwa Nairobi Mike Mbuvi Sonko.
Naam.
Na kuna msemo huko nje, ukiona mtu anaandamana na Sonko kuna maslahi fulani.
Eh.
Una interest gani na Sonko?
Ah, kwanza ni kijana wa nyumbani na nadhani niliyoyazungumza pale Kabarak Jumatano iliyopita nadhani tarehe 4, huku tukimwenzi aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Mzee Daniel Toroitich arap Moi, na kilikuwa kikao ambacho kusema kweli tulikuwa wengine twayatafakari aliyoyafanya, aliyoyazungumza, lakini katika hali hiyo ni lazima pia tugundue kwamba kuna changamoto fulani fulani ambazo kama Jamhuri ya Kenya, kama watu wa Kenya, wananchi, lazima wengine anatukera. Kwa hivyo jambo hili lilikuwa mimi lanikera, kwa sababu huyu kijana Sonko alizungumza, alitoa matamshi ambayo yalikuwa magumu mno na ambayo yalimhusu rais wa Jamhuri ndugu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo kwanza ilinibidi kama mkubwa wake kijamii kwamba niombe msamaha kwa matamshi aliyoyatoa, na kisha baadaye nikajaribu kumuuliza kwa heshima Mheshimiwa Rais akubali niendelee na kumtunza kijana huyo.
Kwa hiyo kwa hizi tuseme ni haya mazungumzo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Sonko amekuona ka kitu kidogo umtetee, hayana maana yoyote.
Oh, mimi sio mtu wa kitu kidogo my friend. Mambo kama hayo mimi hayanihusu. Nadhani Wakenya wananitambua vilivyo. Mimi sio mtu wa kuchotewa ama mtu wa kufanya mambo kama hayo. Najua kuna ugumu, lakini ugumu aina huo haunihusu mimi.
Unapoona kwamba sasa Sonko amepewa dhamana, unadhani intervention yako labda imesaidia pahali?
Naam. Nadhani kwanza ni kisheria, kwa sababu alienda jana upande wa Kiambu kapatiwa dhamana, lakini bado kuna swala, kwa sababu ukishtakiwa na swala hili la uhasama la terrorism, kawaida polisi wanapatiwa muda fulani ili kujaribu, kwa sababu ni swala lenye uzito mkubwa. Kwa hivyo hiyo bado yako kwa mahakama, lakini nashukuru kwamba yeye sasa amepata afuani kwa sababu amepelekwa hospitali na tunamtakia kila laheri.
Kuna hapo hapo kuna watu ambao wanasema kwamba na tumemsikia waziri wa zamani Mwangi Kiunjuri akisema kwamba wakati unapishana njia na state, wakati unakosana na serikali, wakati unaanza kuwa mkosoaji wa serikali, serikali inatumia mbinu za kukandamiza.
Naam. Naam.
Wewe umekuwa makamu wa rais wa jamhuri, unadhani yanayomfanyikia Sonko ni kwa sababu ya kukosana na walioko madarakani?
Sidhani, na tena pengine huwezi ukajua. Kwa mfano mimi hapa wakati siku ile Wakenya watakumbuka, wasikilizaji wetu ambao wanatutazama watakumbuka tarehe 30 Januari 2018, kabla ya handshake. Hapa mimi nyumbani nikatupua kombora grenade karibu tumalize, na hadi wa sasa sijajua ni nani alitupa hiyo grenade. Wengine walidhani pengine kwa sababu yaliyofanyika Uhuru Park na mengineyo, haijulikani. Kwa hivyo mimi siwezi nikakubaliana kikamilifu na vile former waziri Mwangi Kiunjuri aliyosema, kwa sababu yeye pengine alikosana na serikali, sio ndio wakati wa Nzige akatimuliwa mamlakani, na sidhani kama anateswa, sijasikia mateso kwa Kiunjuri.
Manake anasema kwamba alikuwa akizungumzia kuhusiana na Sonko na anasema kwamba kuna ule msemo mashuhuri wa Kiingereza, government eats its own people. Kwa hiyo akawa ana
Serikali gani hiyo inakula watoto wake? Nadhani my learned senior counsel friend Jim Orengo alitoa matamshi kama hayo, lakini sidhani, kwa sababu serikali inaongozwa na kiongozi wa nchi ambaye ako na mamlaka kikamilifu, ambaye ni rais wa jamhuri.
Kuna uwezekano wa mtu mwenye mamlaka kuabuse mamlaka kama hayo
Pengine wengine chini yake huenda wakaona will become over optimistic, I mean over, wanaona kwamba hata maisha yao yanatishiwa, pengine wao wenyewe wanaona maisha yao sio ya ubinafsi, lakini political, maisha ya kisiasa ama ubinafsi wao wanaona kama pengine unatisiwa. Kwa hivyo wakachukua, wengine wanaamua kuchukua sheria fulani fulani kivyao wenyewe bila pengine hata rais kujua.
bila hata rais kujua.
Kama kuna watu kama hawa, pengine ndio Mwangi Kiunjuri anawazungumzia, lakini sidhani, kwa sababu ukiwa na mamlaka ya rais wa Jamhuri ya Kenya ama rais wa jamhuri yoyote ile, mamlaka ulionayo ni magumu sana, kwa sababu kama aliyosema rais hayati mzee Moi alisema kwamba ukiwa we ni rais, wewe unaendesha bus, na hiyo bus kuna makondakta wengine ndio kondakta, lakini kuna wezi, kuna pickpockets wengine, kuna wengine hawalipi gharama, hawalipi gharama, wavuta bangi wengine wako kule na watu kama hawa.
Mzee ndio. Wavuta bangi humo humo ndani.
Lakini lazima uwe na roho kubwa ya kubeba taifa.
Kuweza, asante sana. Tukiachana na hayo ya Sonko, umejikuta katika mvutano, wacha niseme ni malumbano hivi karibuni na naibu rais William Ruto.
Naam. Naam.
Nini hasa chanzo cha mivutano hii?
Nadhani yeye mwenyewe akaanzisha shutuma hiyo kwa sababu alitoa shutuma maalum, shutuma fulani, akasema kwamba mimi nimekuwa kwa uongozi na ni vizuri, hata akafafanua vizuri, nimekuwa waziri, hata nilianza kama naibu wa spika, naibu wa waziri, naibu wa waziri, naibu wa spika, nikawa waziri katika idara fulani fulani. Akasema yote hayo. Na katika hali hiyo, mtu kama ako kwa kiwango katika cha naibu wa rais, bila shaka najua huwezi ukapatiwa mamlaka ya waziri bila kuwa na kipawa fulani. Na katika nadhani wengi wa Kenya wanakumbuka tumekuwa waziri wa mambo ya nje, waziri wa elimu, na ndio mimi kwa mfano sikubaliani na watu wanasema sasa turudishe viboko, kwa sababu utaingilia na shida kubwa na children's right dunia nzima. Lakini because wanaozungumza swala hili wanasema kwamba spare rod and spoil a child, vitu kama hivyo. Nilikuwa waziri na mimi mwenyewe ndio niliweka saini kuondolea corporal punishment kwa mambo haya.
Kwa mambo ya wanafunzi wa elimu ndio.
Nilikuwa waziri wa elimu, jambo la kibusara sana wakati huo, na nikawa pia wakati tunaanzisha mfumo wa free primary education, mambo haya waziri anahusika, ana shindikizo kubwa sana, na hiyo ni kazi ngumu hiyo.
Labda tutarudi hapo katika elimu.
Kwa nini William Ruto akulenge wewe?
Si ndio mimi nakwambia, kwanza kabla ya kujibu swala hilo, yeye mwenyewe akasema mambo yote hayo, ile kazi muhimu zaidi ilifanya ati ni kunyakua shamba ya serikali. Na swala hilo likanikera, ndio mimi nikatoka, kwa sababu niko na familia, niko watoto, sitaki watoto wakuwe wengine vijana, wengine karibu kuoa, waanze kusema baba yao ni mwizi. Na mimi mambo ya wizi wa mali ya umma ni jambo ambalo sihusiki kabisa nalo, na Wakenya wananitambua. Nilikuwa makamu wa rais miaka 5. Sidhani sijui nani anaweza kusema Kalonzo akanyakua hiki, akanyakua shule hii, akanyakua hospitali hii, akafukuza watoto wa shule wakapigwa tear gas, kama alivyofanyiwa huyu ndugu ambao namzungumzia. Kwa hivyo mimi sielewi ni kwa nini akatoa shutuma aina hiyo, lakini hata hivyo nilifurahi kwa sababu alimpatia fursa ya kuhakikisha kwamba swala hili linaondolewa katika mafikira ya wananchi wa Kenya na usawa ujulikane. Kama mimi niliiba shamba ya serikali, watu watajua. Lakini wengine wako na sifa kubwa sana juu ya mambo haya.
Kwa hiyo wewe haujui kabisa kwa nini alikuchagua wewe.
Sijui ni kwa nini, pengine ni kuona mimi pengine nitakuwa mpinzani mkubwa wake, na tayari mimi niko tayari.
Tutakuja huko.
Tumeweka mambo wazi, we have rolled the sleeves.
Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa Kalonzo, tunajua kwamba katika siasa hakuna rafiki wa kudumu, hakuna adui wa kudumu. Kinachoonekana kinadumu zaidi ni maslahi ya mtu.
Maslahi natia sera.
Katika hayo unaona tukigeuza shilingi upande wa pili, kuna uwezekano wowote wewe kushirikiana na William Ruto katika kisiasa?
Naam. Kushirikiana kivipi? Huyu ni ndugu, ni Mkenya mwenzangu, amekuwa yeye ni sasa hivi ni deputy president, mimi nilikuwa makamu wa rais.
Kushirikiana kisiasa. Kushirikiana kisiasa.
Kwa hivyo at that level hata vijana wetu wana urafiki kabisa, watoto walisoma pamoja.
Nina maana kwamba kushirikiana kisiasa
Kushirikiana kisiasa kwa minajili ya utafuta urais mwaka ujao, mimi vile ambavyo nahisi, na pengine hiyo ndio ilimsukuma atoe matamshi ya ajabu kama hayo, ni vile anaona mpinzani pengine ambaye atakuwa mundu kwa mundu na yeye ni mimi, ni Kalonzo Musyoka.
kwa minajili ya kutafuta urais. Ndio.
Kwa hivyo pengine aniite nifanye nini?
Akikuita leo, akikuita leo mshirikiane, utakubali?
Akisema ameniondokea kiti hicho, pengine tutaweza kuzungumza.
Akikwambia uwe running mate.
Lakini ikiwa ati mimi, yeah, haiwezekani bwana. Kwanza angalia experience, angalia yeye mwenyewe akasema hayo experience, mambo mengi haya.
Kwa hiyo hauoni pahali popote mkishirikiana katika kiti cha urais na William Ruto?
Naona sasa hivi sera zake za uongozi wa nchi hii zimetia changamoto kubwa sana na hofu zingine ikizua kama uongozi unaozua hofu kwa wananchi, hofu kuona pengine nchi itaharibika, pengine watu watarudiana kupigana tena kama ilivyofanyika baada ya uchaguzi wa 2007, mambo kama hayo, watu kuchukiana kikabila, furugu.
Hofu gani hiyo? Kwa hiyo unachokisema ni kwamba wananchi wana hofu na urais wa William Ruto iwapo.
Definitely wanahofu, wanahofia.
Asante. Shikilia pumzi hiyo mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama kipindi chako Kigoda Chako. Tunazungumza na makamo wa 10 wa rais wa Jamhuri ya Kenya Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye vile vile ni kinara wa chama cha Wiper. Takupatia fursa vile vile ya kuuliza maswali moja kwa moja kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, @SalimSwale001 kwenye Twitter, Salim Swaleh kwenye Facebook, @NTV Kenya, hashtag ni Kigoda Chako. Tuendelee kuzungumza, tunapata mapumziko mafupi, tukirudi moto bado unaendelea kuwaka, usicheze mbali.
Geisha Shea Butter and Honey, made with the goodness of shea butter to moisturize dry skin.
Be strong and last long. Heaviness and a burning inside, it could be heartburn.
Indigestion and heartburn? Eno gets to work in 6 seconds and works on the 6 symptoms of heartburn so you can keep living life non-stop. Eno, fight heartburn and indigestion fast.
Parenting is all about learning when to be tough and when to be gentle. Tough, gentle.
But when it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Tough call. Panadol Baby and Infant. Tough on fever, gentle on your child.
Imagine mdosi wangu ametupa simu yangu ndani ya maji.
Mdosi wako ako sawa? Venye Nkirote ameniambia ajui na akimpigia simu ashiki. Hi, guy, what
No, no irritation.
For the women who deserve more, Molped is now in Kenya and more than 40 countries. With its nylon-free surface, new Molped has unique softness and up to 100% protection. Your skin will love it.
At the first sign of pain, you need a solution that you can trust to provide effective relief and is gentle on the stomach. Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
When they speak about Ebola, you may see people they are saying that it is a business from outside these countries.
We'll tell you how misinformation is keeping Ebola patients away from clinics and driving the numbers of infection.
How did Nigeria go polio-free for 3 years? We went digging for the facts.
And former Ghanaian President Jerry Rawlings recounts his experience as a victim of fake news.
And we also tell you how social media posts saved a sick giraffe in a Kenyan game park.
Gift your loved one a plot of value-added land at the Garden of Joy and get an instant 14K cash voucher for a 500K plus deposit. Call us today on 0790 300 300.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na kipindi cha Kigoda Chako leo tukiwa tunakujia moja kwa moja kutoka mtaani Karen, nyumbani kwake Kalonzo Musyoka, makamu wa 10 wa rais wa Jamhuri ya Kenya, kinara wa chama cha Wiper, mwana diplomasia na vile vile mwandishi. Na Mheshimiwa Kalonzo, sasa ni wakati wa kupata maswali kutoka kwa watazamaji, manake wamekuwa wakituma maswali yao, lakini vile vile naona kuna maswali mengi katika mitandao yetu ya kijamii na nitasoma tu moja hapa kwa haraka haraka kabla hata hatujasikiza yale mengine. Kuna huyu hapa ambaye ni Lin. Lin anasema muulize Kalonzo, yeye yuko katika post election coalition agreement na Jubilee na anataka kuwa rais. Hayo mambo mawili yatakuwa kuwaje? Lakini kabla hata hujajibu hayo, tusikize vile vile watazamaji wengine wana maswali yepi kwa upande huo kutoka studio.
Wakati former governor wa Nairobi Mike Sonko alikuwa pale Kamiti, niliona akiwa ameandamana na leaders ambao ni Wakamba kwenda ku pledge allegiance. Iwapo wewe utakuwa rais na ikuwe kwamba kuna mtu ambaye amepatikana kwa kashfa na kwa bahati mbaya ama mzuri amepatikana kutoka kwa anatoka sehemu ya Ukambani, utakuwa ukimsupport ama ukipindua serikali ama sheria ili iwe kwamba imefavor huyo mtu kwa sababu ni tribesman, ama utasimama kama kiongozi wa nchi mzima na ushtumu kitu kama ni mbaya ni mbaya?
Kati yake na deputy president wameanza kurushiana maneno kwa kuhusiana na mambo ya wizi wa shamba. Kuna shamba lile ambalo yanamiliki kule Yatta, na pia akasema deputy president ako na shamba ambayo ameiba. Sasa swali wa Kenya wangetaka kujua, kati yake na deputy ni nani ambaye amechukua shamba ambayo Wakenya wanalilia, kwa sababu wote Wote wanaonekana kuwa walichukua shamba bila kupitia njia ambayo inafaa.
Bwana Kalonzo Musyoka, wewe ulisema kwamba umesema unataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Katika uongozi wako ule wote umepita mpaka sasa, Ukambani hakuna maji, na maji ni rahisi sana kuteremshwa na gravity kutoka Lake Victoria. Mbona hilo huko umefanya kitambo, sasa hivi utaweza kufanya gani? Barabara kutoka Nairobi kuingia Ukambani haujawahi jaribu hata moja.
Na kwa BBI imewekwa ati 35% itaenda kwa makaunti, na saa hii inasemekana 15% peke yake imeshinda government kuenda kwa makaunti. Ye atahakikisha hii 35% ifike kwa makaunti namna gani?
Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka ndiyo maswali hayo ambayo yanatoka kwako na nitampa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nafasi ya kujibu, lakini na naona kama kuna hiyo ya Sonko, lakini ambayo tulikuwa tumeshazungumzia.
No.
Anachokiuliza hapa mtazamaji ni kwamba Sonko anakabiliwa na tuhuma ambazo hazijathibitishwa, lakini ni tuhuma ambazo ni kali. Iweje kiongozi safi kama wewe umlilie mbele ya rais kwa maana kwamba umtakie msamaha badala ya kumwacha sheria ichukue mkondo wake?
Unajua lazima tutofautishe baina ya kuomba msamaha kwa matamshi aliyoyatoa Gavana Sonko na haki yake ya kisheria. Kwa sababu kama mtu ameshtakiwa, ako na haki kama mwananchi wa Kenya kupata huduma ya kisheria. Kwa hivyo ni lazima tuseme hayo kwamba tutofautishe baina ya hayo mambo mawili.
Kwa hiyo msamaha wako ulikuwa ni wa matusi kwa rais.
Ni kusema matusi kwa rais, ile matusi alitoa kwa rais, hiyo ndio ambayo niliomba msamaha. Lakini hapa kwingine kuna haki yake ya kisheria, na kwa hivyo huyo mtazamaji alionekana mwenye hasira sana. Anatoa mambo magumu magumu ambayo yanaelekea mimi namuelewa. Kwanza swala hili la shamba, mimi mwenyewe nilipeleka stakabadhi, nikapeleka yote ambayo yanahusu shamba hiyo ambayo naibu wa rais alisema tulinyakua kinyume cha sheria. Na kwa hivyo natarajia, nilisema after 14 days mkurugenzi wa idara ya upelelezi atupe majibu, apeleleze, kwa sababu ni swala muhimu sana hilo. Kama ambavyo nilitangulia kusema, kuna umuhimu mambo haya yawe cleared once and for all.
Ikitokea kwamba DCI iseme kwamba ardhi hii Kalonzo Musyoka
Akisema sio yangu nitaregesha, akisema sio yangu nitaregesha.
akisema ni yako, utachukua hatua gani dhidi ya naibu rais?
Basi wanyamaze wengine, wanyamaze. Hiyo basi nitafikiria kwamba unajua kuna criminal libel. Mtu kama huyu anaweza kushtakiwa kwamba matamshi yake in fact amounted to incitement. Sasa hivi tunazungumza mambo ya Trump, naona anajaribu kupatiwa impeachment mara ya pili kwa sababu wana Democrats Marekani wanaona kwamba matamshi aliyoyatoa rais ambaye ametoka mamlakani Trump, ambayo ilisababisha wananchi kuchukua sheria mikononi mwao na kwenda kwa Capitol na kuvamia, ilikuwa ni hali hiyo, ilikuwa criminal,
Mkononi na kuvamia Capitol Hill. Ya uchochezi
how do you put it, matamshi ambayo ni ya kuhujumu hata usalama wa watu wa taifa.
wa taifa.
So this is it.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba unachosema mbele ya Wakenya sasa hivi ni kwamba kama DCI itakusafisha na itasema kwamba ardhi ni yako, utakwenda kotini kumshtaki Ruto.
So criminal libel, kwa sababu mtu kama no, Not only, hata wao wenyewe wanaweza kwenda kotini because I'm saying criminal libel.
Wewe mwenyewe
Sikiza, mimi mwenyewe nitafikiria hatua ambayo nitachukua, sababu sitaki nichukue hatua aanze kupata credibility, kwa sababu hana credibility yoyote.
ya bure.
Lakini nataka pia nifafanue, Salim, niseme kwamba criminal liability inamaanisha mtu akiwa katika kiwango cha naibu wa rais anaweza watu wakaamini, oh, ikiwa Ruto amesema hivi basi Kalonzo twende tumtoe.
Ni kweli.
Kwa hivyo watu wanaweza kuja wakafanya hujuma, wakaumiza watu, wakapeperusha kwamba wakafanya maajabu mengine, matamshi ya kichochezi, uchochezi mkali kama huo.
Kwa ni matamshi ya kichochezi kama unavyoyaona wewe.
Unajua, ukiwa naibu wa rais ama rais ama hata waziri, ni lazima unapima maneno ambayo unatoa. Kwa hivyo that's what I'm saying, responsibility ya makamu wa rais juu ya matamshi yao kama sio ya kweli, basi he has to be prepared to bear the natural consequences.
Aha, tuachane na hayo.
Ne.
Uhusiano wako na Raila Odinga ukoje? Manake baada ya handshake uhusiano ulikuja ukavurugika kidogo.
Lakini kabla hayo, Salim, yule mtazamaji alisema neno juu ya maji Ukambani.
Naam. Aha, ndio, turudi hapo.
Nasema hakuna maji, hakuna sijui nini, hakuna sijui kama yeye ni mkaaji wa Ukambani.
Ndio. Track record.
Kwanza sijui kama amewahi kusikia juu ya Konza City ambayo mimi mwenyewe nikiwa makamu wa rais wa Kibaki tulianzisha Konza City, na hivi sasa in another miaka 10 ijayo Wakenya wataona maajabu, mji mkubwa pale unakuja.
Mtazamaji huyu anazungumza.
Sasa hivi maji yanaendelea. Sijui amewahi kusikia mambo ya Kiambere Water Project. Kwa constituents ambao mimi niliwakilisha kwa miaka 28, maji safi, unafungua mfereji unakunywa maji safi mwingi, ambayo it was of a billion shillings, Italian funded. Una sifa nzuri sana mpangilio huo, na bado second phase inakuja. Vile vile sasa hivi ninavyozungumza, Thwake Dam iko karibu, ambayo itapatia maji katika city hii ya Konza. Kwa hivyo huu jamaa tumwelimishe kidogo na apunguze hasira. Hasira ni hasara. Yaani kwa sababu pengine hakubaliani na mimi kisiasa, anaona tu hata bila ya kufikiria anatoa, anaporomoka maneno hajui.
Sawa, takuja katika hilo manake
Yaani watu anadhani kwamba watu ambao wameniweka mamlakani miaka hii ni watu ambao hawajui lolote. Ni kama bubu hivi, wanamchagua kiongozi hajui, afanye lolote.
Wacha tuje katika baada ya handshake, kulikuwa na matatizo kidogo katika uhusiano wenu viongozi wa NASA na Mheshimiwa Raila Odinga, wakati huo mkisema kwamba hamkushirikishwa.
Naam.
Sasa hivi uhusiano wako na Raila ukoje?
Mimi sina shida na ndugu Raila wala, by the way, hata huyo William Ruto sina shida na yeye kibinafsi kabisa, tuheshimiana kabisa, sina shida. Lakini wakati mwingine sera zinatofautiana. Nikiona kwa mfano usawa wa nchi, umoja wa wananchi uko katika hatari, mimi lazima nizungumze. Salim, nimefika kiwango ambacho sasa hivi mimi ambaye namuogopa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Na Mwenyezi Mungu unasema
Mwingine yeyote akitoa matamshi ama mafikra ambayo inaweza kuleta hali ya kutoelewana, hali ya wananchi kupigana tena, nitazungumza wazi.
Tuje hapo, unasema kwamba huna matatizo kabisa na Mheshimiwa Raila Odinga. Unaweza kuwa tayari kumdeputize kwa mara ya tatu katika kinyang'anyiro?
Wewe nikuulize hilo swali, wewe mwenyewe nikuulize. Nimemdeputize mara mbili, 2013, 2017.
Mara ya tatu unaweza?
Mara ya tatu nataka nikuulize, kwani mimi itakuwa akili punguani or something? Watu watakuwa shida, wataona huyu permanent deputizing. Lisikiza bwana, umri tunao, experience tunayo.
Kwa hiyo hakuna.
Nitajaribu nimshawishi huyu ndugu Raila wakati ndugu Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani, nimshawishi ili wawe proper statesmen in my view. Lakini uamuzi ni wake mwenyewe. Lakini angeniuliza mimi, wangeenda nyumbani pamoja.
Kwa hiyo akikukaribisha kabisa katika arrangement yoyote, realignment yoyote, umdeputize.
Anikaribishe? Kwa nini mimi simkaribishe? Kwa nini unasema kila wakati wewe Salim ati Ruto akinikaribisha, Raila akinikaribisha?
Kwa sababu niko na wewe naweza kukuuliza hapa.
Mimi mwenyewe nikiwakaribisha, kwa vile tunafikiria juu ya One Kenya movement, one nation, one people. Kwa sababu the next coalition naona hawezi kuwa NASA, hawezi kuwa Jubilee, si ndio?
NASA bado ipo?
So most likely it's going to be one Kenya movement. Na hiyo mimi najaribu kuiunda bila wasiwasi wowote. Kwa hivyo naweza nikawakaribisha hawa, nitawakaribisha.
Tudokezee. Hiyo coalition ni gani hiyo ambayo unajaribu kuiunda?
Unajua mambo ya kuunganisha nchi, kugandamiza ukabila na chuki, kuwa na one nation one people, pasipo Mswahili, Mkamba, Mluya, Mjaluo, Mkikuyu, one nation one people in real terms.
Kwa hiyo unachosema mbele ya Wakenya ni kwamba umeshaanza kuunda muungano.
Na hiyo kusema kweli yenyewe hiyo inafanana sana Salim na hata mambo ya BBI, because waliposhikana hawa ndugu wawili Uhuru na Raila walisema 9 points ambazo nataka wakabiliane nazo, lakini importantly ni kwamba nchi iwe kitu kimoja, tumalize ukabila Kenya hii.
Iwe kitu kimoja. Kwa hiyo unachosema ni kwamba umeshaanza kuunda muungano.
Ninafikiria sana, tayari imeanza, kusema kweli imeanza.
Unazungumza na nani? Unazungumza na nani kwenye?
Simeona ndugu wengine hawa ambao juzi tulikuwa nao Machakos, naona ndugu Weta, ndugu Mudavadi, ndugu Gideon Moi, na bado kuna wengine ambao wanafikiria. Lazima tuwe na muundo mpya wa kustawisha amani vilivyo Kenya hii.
Katika hayo mazungumzo Kalonzo, tudokezee Kalonzo, katika huo muundo huo Unaona pengine arrangement itakuwa nani mgombea, nani ambaye atakuwa naibu?
Hatujafikia kiwango hicho. We'll cross that bridge when we get to it. Lakini kwa sasa common thinking, watu ambao wanataka kuokoa nchi hii kutokana na mgogoro ambao ni wazi kabisa. Yaani watu wameanza kuchukiana sio tu kwa sababu ya ukabila anymore, lakini kwa sababu huyu ni maskini, huyu ni tajiri. Hiyo ni hatari sana.
Asante. Nataka kushikilia pumzi hiyo hiyo ya muungano mpya ambao unanukia. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na makamu wa kumi wa Jamhuri ya Kenya Stephen Kalonzo Musyoka, kinara wa chama cha Wiper ndani ya Kigoda Chako. Hashtag ni Kigoda Chako, na vile vile unazungumza na sisi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwale001, @ntvkenya, kama nilivyosema hashtag ni Kigoda Chako. Tupate mapumziko mafupi, tupate muhtasari wa taarifa za hapo saa 1 vipasho. Tukirudi tunamalizia malizia, kuna swala zima la BBI, tujue msimamo wake ni upi kuhusiana na mjadala mzima wa BBI. Usiende mbali.
Maji mdosi wangu ametupa simu yangu ndani ya maji.
Mdosi wako ako sawa? Venye Nkirote ameniambia ajui na akimpigia simu ashiki. Hi, guy, what?
For the women who deserve more, Molped is now in Kenya and more than 40 countries. With its nylon-free surface, new Molped has unique softness and up to 100% protection. Your skin will love it.
Ukiambiwa 1 plus 2, 10 marks. Huwezi andika 3.
Hebu fanya ujinga, uvae jeans, t-shirt na kofia, uingie kwa gari, makanga akuitishe fare, umwambie nitakupea tukishuka. Unasikianga dondoa moja dere.
Let GMC Place Kitengela be your choice to bloom in love. With a few slots available, call us today on 0701 560 560.
Ona vile wanashindwa kukataa. Inanitosha, inanitosha, inanitosha Kenya. Inanitosha, inanitosha, inanitosha Kenya. Inanitosha Kenya. Inanitosha.
How powerful is the healing power of Vaseline? We applied Vaseline jelly to one leaf, the other we left alone. After just a few days, the difference is visible. Nothing locks in moisture better to keep skin restored. That's the healing power of Vaseline.
From far with you. I even gifted you a magnificent house. Rosa, it's the thought that counts. Please help me.
When it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix. Rock Plastic Tips. Rock Plastics are made with 100% virgin raw material. Rock Plastics come with new and different unique designs.
Rock Industries brings you Rock Plastic with a variety of kitchenware ranging from kitchen dishes, cups, plates, clothesline pegs, spoons, and even rulers for learners. These and more products, contact our offices on 0722 575619 or 0736 028181.
This is NTV.
Yajayo katika NTV jioni.
The majority party coalition has effected changes in the office of the Senate Majority Whip, which now shall take effect. The office holder, therefore, is Senator Kimani Wamatangi.
Kimani Wamatangi avikwa magwanda ya kiranja wa Seneti baada ya spika kuthibitisha kung'atuliwa kwa Kang'ata.
This CBC is theoretical and not practical.
Wadau tofauti wakata kauli zao kuhusu mfumo mpya wa elimu wa CBC baada ya rais kuzindua idara ya utekelezaji. Awamu ya pili ya usajili wa huduma namba yatangazwa huku wananchi wakitahadharishwa kuhusu watu laghai.
I trust Dettol to clean, protect, and keep you refreshed every day. I still can't believe how quickly you've grown. Dettol, tested effective against COVID-19.
Do you think this is it, girls? No! No, no, no! No, no, no irritation. No, no, no! No, no, no irritation. We need a revolution. For the women who deserve more, Molped is now in Kenya and more than 40 countries with its nylon-free surface. New Molped has unique softness and up to 100% protection. Your skin will love it.
Komesha Corona. Wash your hands using soap and running water or use an alcohol-based sanitizer. Maintain social distancing of 1.5 meters and always wear a mask.
Avoid wearing your mask under your nose, under your chin, because this doesn't protect you. The droplets can still land in the environment and things can still land on your nose and mouth.
Komesha Corona. Okoa maisha. New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
Geisha Shea Butter and Honey, made with the goodness of shea butter to moisturize dry skin.
Be strong and last long. With the Stay Soft refill, saving money is as easy as snip, pour, mix with water, and shake. Stay Soft refill. It's 2 liters of Stay Soft for up to 30% less.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix, pants is just for me. It really feels very comfy. I don't have to stop playing. Molfix pants fits me perfectly.
An invention from Molfix just for your baby. Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
Karibu tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya Kigoda Chako, tukiendelea kuzungumza na Stephen Kalonzo Musyoka, kinara wa Wiper na makamu wa zamani wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na nitaanza tu haraka haraka, Mheshimiwa Kalonzo, manake muda tulionao kwa sasa ni mfupi sana. Nitaanza na swali la Mheshimiwa Samuel Arama, mbunge wa Nakuru Magharibi. Anauliza, muulize Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Kwa nini anabandikwa majina mengi, anaitwa mtu wa kupita katikati, anaitwa watermelon? Kwa nini yeye na anafanya nini kuondoa hilo gamba la hayo majina? Tuanze hapo.
Namshukuru sana ndugu Arama huyu, pengine angenisaidia kwa sababu, sorry, angesaidia pakubwa sana kwa kueleza hata anaowakilisha bungeni kwamba hayo yote mambo ya kubandikwa ni wale ambao wanajaribu kumzuia mpinzani, ambayo wanamhinzi wanahisi kwamba huyu jamaa tusipomzuia, tusipombandika majina fulani fulani, pengine huenda akafaulu. Na nadhani wakati wao umeisha. Tunaweka kila juhudi, tunaangalia mbele, hatuangalii nyuma. Hayo maneno ambayo anazungumza ni ya kesho, ni ya jana, ni ya juzi, ya mwaka jana. Aha, sasa tunayaganga yaliyomo sasa.
Na unahisi mheshimiwa kwamba haya majina yamekuathiri kisiasa?
Sidhani kwa sababu wamejaribu sana. Wakati unaofaa wanatumia hili, wengine hivi. Sidhani kwa sababu wananchi wa Kenya wataona kiongozi.
Wewe mwenyewe unasikia vibaya pengine unapoitwa hayo majina?
Unakumbuka Mzee Kibaki alikuwa anaitwa General Kihoji, something kwa Kiswahili. General ambaye ni fearful generali. Na he ended up being rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo ukiwa kiongozi lazima ujitayarishe kubandikwa majina tofauti tofauti, mengine ya kuleta aibu, lakini jinsi mimi nilivyo sina ubaya kabisa. Siyafikirii hayo. Mimi nafikiria yale yaliyoko mbele na changamoto iliyoko pale, kutafuta uongozi unaofaa kwa nchi hii. Kwa hivyo hayo ndio ambayo nayafikiria.
Siasa za madeni.
Yeah.
Unaamini kuhusu siasa za madeni?
Madeni.
Manake tumesikia kambi hii ikisema ina deni, inadai kambi hii fulani, inadai jamii fulani deni la kisiasa.
Sasa madeni mimi, hiyo ni upuzi mtupu. Wacha nitumie neno kali. Siasa ya madeni ni upuzi kabisa wa kisiasa. Ni vizuri wananchi wauze sera mpya, sera ambazo yule ambaye ni kiongozi anataka uongozi asijaribu kusema ana deni. Na sidhani kama yeyote ambaye amejaribu kusema kuna deni, the next day anasema hakuna deni. Sikusema hayo.
Lakini mheshimiwa, na wewe pia umenukuliwa wakati fulani ukisema kwamba ulimuunga Raila mkono mwaka 2013, mwaka 2017, unahisi Raila ana deni lako akuunge mkono?
Ndio. No, sio mimi mwenyewe, sijatumia mambo hayo. Pengine wafuasi wangu wengine wanasema hayo, lakini mimi mwenyewe huyo ndugu akiamua kuniunga mkono sawa, asipoamua kuniunga mkono sawa, tunasonga mbele.
Huhisi kama ana deni lako la kisiasa?
Sina deni, hana deni langu, hana deni lakini kuna hali nyingine ya unaweza kuafikiana, mkaketi, mkazungumza, mkakubaliana, na hayo tumefanya. Hayo tumeyafanya. Kwa hivyo ndio mimi nasema mimi sina uhasama kwa huyo ndugu ambaye anajua, huyo ndugu Raila anajua.
Kulikuwa
Na hiyo sio mambo ya deni, hiyo ni mambo ya kuafikiana, mambo ambayo mmeweka saini, mambo ndio hayo.
ndio hayo hayo madeni.
Hiyo kuafikiana ni tofauti na mtu kusema pale, kuruka pale na kusema nilipe deni ya kisiasa.
Manake lakini mtu anapoafikiana na wewe na kisha asiku
Hapana. Kama vile sasa tuko na NASA. Tuko na NASA, huyu ni hali ya kuafikiana. Mazungumzo tuliyofanya, kisha baadaye mazao yake ni NASA, ambayo NASA sasa hivi ninavyozungumza bado ipo, kwa sababu vyama vinne bado viko NASA.
lakini tunaona hamzungumzi kwa sauti moja kama NASA.
Twazungumza, tunaona Ford Kenya, ANC, Wiper, hata ingawaje huyo ndugu mwingine aliruka mashinani, lakini bado mkataba aliweka saini. So pengine ODM kuna kiongozi nadhani secretary, katibu mkuu wa ODM, yeye hupenda sana kusema NASA imekufa, lakini matamshi yake sidhani kama kulikuwa na kikao maalum cha ODM, baraza kuu la ODM, na kusema officially tumejiondoa katika mkataba wa NASA.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba NASA ipo.
Hilo halijafanyika.
Inawezekana kwamba NASA ipo katika maandishi, lakini kivitendo, vitendo vya kisiasa haipo.
Vile mambo yalivyo sasa hivi, angalia vile pengine kutokana na mambo ya BBI kila mtu atarudi ashike laini tena. Pengine kwa sababu zote twaiunga BBI mkono.
Aha.
Nadhani vyama vyote ambavyo viko ndani ya NASA ambavyo nimevitaja vyote sasa hivi wanaunga mkono BBI.
Siasa za Ukambani kidogo kidogo, maana tunataka tukimalizie malizie.
Kwa nini sasa umpeleke Ukambani wewe kijana wa Pwani?
Kwa sababu kumekuwa na matatizo, na sitaki kusema ni matatizo, wacha niseme ushindani.
Matatizo gani? Sehemu gani haina matatizo?
Baadhi ya wanasiasa, Mheshimiwa Kivutha, Mheshimiwa, wakati mmoja kulikuwa na aina fulani ya muungano kati ya Mheshimiwa Kivutha, Mheshimiwa Ngilu na Mheshimiwa Alfred Mutua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unahisi miungano kama hiyo inatikisa ngome yako ya Ukambani?
Sidhani. Sasa hivi imetoka mahali ambapo tulikuwa tunamsindikiza Bishop, askofu mkuu wa kanisa la AIC, na nadhani Alfred ndiye alizungumza hayo, akasema yeye anataka kuwa rais, ndugu Kivutha anataka kuwa rais, na mimi pia nikazungumza nikasema, kawaida ikiwa unataka kumuoza kijana wa kwanza, unataka kuwatafutia vijana bibi, kwanza unamuoza yule wa kwanza, unampatia bibi, kisha wengine wanafuatilia.
Wanafuata.
Hawa ni ndugu zangu, sina ubaya na wao kabisa kabisa.
Unahisi ngome ya Ukambani bado unaidhibiti?
Yenyewe iko strong sasa hivi. Kuna malumbano kwa sababu ya kutafuta seneta mpya wa kaunti ya Machakos.
Machakos.
Candidate wa Wiper ako juu zaidi, ako mbele zaidi, Mama Agnes Kavindu Muthama ako juu sana.
Unaona kuna wacha niseme kuna uwezekano wote wa Wiper kushuhudia pengine yaliyotokea Msambweni kwa ODM?
Wengine wanajaribu kufanya fanya hivi, haiwezekani. Hiyo Msambweni hiyo kina ODM watajibiana kule, lakini hapa ngome ya Wiper ni strong. Na huyo mama kwanza alikuwa Jubilee, akajaribu akapata nadhani alifikia kiwango chenye heshima 92 95,000 votes.
Kwa hiyo mna imani kwamba atachukua nafasi hiyo?
Sasa imani bila, na hatutakubali wizi safari hii, hatutakubali wizi kutoka kwa yeyote yule. Huyo mama ameshinda tayari, tena ako mwenyewe anasema aliyekuwa bwana yake apatiwe heshima, right? Alafu na mambo ya amani kabisa, watoto ni wake, ye hana uhasama. Lakini if you are strange, kama wewe pengine unaacha mke wako, unadhani aende akajinyonge ama tafute maisha ya kujimudu.
Atafute maisha, sio?
Kwa hivyo mambo haya ni wazi, lakini hata hivyo hatushukulii swala hili kama ni swala ambalo tunaweza kupuzulia mbali. Tunajiandaa, tunajipanga.
Ikiwa kwa bahati mbaya itatokea Wiper ishindwe katika uchaguzi wa Machakos, una strategia gani ya kurudi kwenye drawing board?
Naam. Naam. Drawing board, wanasiasa wanafanya hivyo kila wakati, lakini kwa sasa nina kila nadhani ya matumaini makubwa sana.
Ya kushinda. Asanti. Kwa haraka haraka, pengine kwa dakika moja, siasa za Hustler na Dynasty, wewe unazizungumzia vipi?
Ndio. Hizo kwanza tena ni ule ambao unasema upuzi wa kisiasa tena. Kwa sababu hutaki kuleta mambo ambayo yanagonganisha nia na kuleta hali ya chuki, hali ya watu wakikaa pamoja, kwa sababu huwezi ukajua. Niliona story moja, mzee mmoja alikuwa anapeleka mtoto wake secondary school, alafu bahati mbaya akamgonga bodaboda. Sasa pale mwana bodaboda wenzake wakaja wakasema huyu sasa ni dynasty. Unaona, inaweza ikifikia kiwango hicho ni lazima tuchunge, lazima tuchunge kabisa.
Kwa hiyo unaona kama inachochea vita vya kitabaka.
Ehe, ndio hivyo bwana, kwa sababu hiyo nadhani unakumbuka wakati moja mzee Moi alichukua very strong position juu ya IPK. You know, when you have national security being threatened, hayo ni mambo tofauti, na lazima viongozi tuketi na ambao wanashughulikia mambo haya wajue, is this in the best national interest? Hakuna ubaya mtu kusukuma wheelbarrow yake, lakini hiyo ikiwa ni symbol inaweza kuwa symbol ya wheelbarrow. There's no problem. Lakini ikiwa unaunganisha vile nilitangulia kujaribu kuleta usawa baina ya mambo hayo na yale Donald Trump alifanya. Karibu anapatiwa impeachment ya pili.
Kwa hiyo unahisi kuna hatari.
Kuna hatari hapo.
Tukimalizia malizia, nini hicho ambacho Wakenya wanaotazama kwa sasa hawakijui kuhusu Kalonzo Musyoka?
Unajua yule mheshimiwa Arama yule wa Nakuru kule. Nataka update na Wakenya wa update their thinking about mimi. Mimi ni yule ambaye napenda amani ya nchi hii, lakini isionekane kupenda amani ni kama weakness fulani. We are strong. Tuko strong willed. Tumekuwa na challenges ndio. Mimi narudia kusema mimi sio malaika. Mimi ikiwa ni mambo kutoka environment ambao ni ngumu kutoka Tseikuru mpaka ufikie mahali ulipo, hiyo kusema kweli ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho nje ya siasa ambacho watu hawakijui kuhusu Kalonzo Musyoka?
Na haya mimi siyasemi. No, nitajaribu pengine kama hawanijui vizuri mimi.
Michezo, hobi yako, nini nini?
Hobby hapa juzi nimecheza mwenzako hapa basketball. Mimi hufurahia sana basketball.
Nimeona kuna mpira wa basketball pale.
Ungekuja mchana bana ningekupa challenge kubwa.
Ehe.
Mimi hupenda sana kandanda, mimi mchezaji.
Nashindana na vijana hapa waniwezi.
Kuna baadhi ya wanasiasa ambao tumezungumza nao katika kigoda chako.
Lakini mimi mcha Mungu, that's the most important thing. Whatever I have, whatever nimefika wakati huu, ni neema yake Mwenyezi Mungu ambaye namuenzi. Najua kabla ya kuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mwenyezi Mungu, uongozi unakuwa tabu kabisa. Mimi ningekuwa nimepotelea mbali zamani, lakini neema yake Mwenyezi Mungu ikanifikisha mahali nipo, na niko tayari bado.
Kwa
Afya na ingawaje tumekuwa na changamoto kama jamii, mama mwenyewe amekuwa hajisikii vizuri, hiyo tunajua hiyo ni changamoto nazidi, na hiyo imekuwa swala ngumu sana kwa mimi na watoto, lakini twashikiliana, twashikilia mambo haya, tunaamini Mwenyezi Mungu atampa afya mama tena.
Na tunamtakia afueni. Pole sana. Bila shaka, amina. Na kwa sekunde 30, ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kitu kikubwa zaidi ambacho unasema nikiingia leo kesho nitakibadilisha, 30 seconds. Nini hicho?
Unajua nilimpa changamoto ndugu Uhuru Kenyatta, nikamwambia ile low lying fruit katika ile agenda yake nne, kuna moja ni low lying, na hii ni vita dhidi ya ufisadi.
Asante.
Tukichukua mamlaka within the first 100 days, kwa sababu watu wanapenda sana kuhesabu, hata 100 itakuwa, utaona mabadiliko hata kwa hewa yenyewe, kila mtu ataajibika. Hiyo naamini yanawezekana.
Asante.
Na yale mengine of course kufanya maajabu nimezungumza juu ya kwa sababu ya vile hali COVID, post COVID Kenya ina changamoto kubwa sana. Na vile mimi nimesema, nitarudia kusema kwamba Mungu akitujalia tuchukue mamlaka ya kuongoza Kenya hii wakati unaofaa, bandari ya Mombasa na Lamu tufikirie sana kuwa free port, na hivi basi kuleta Dubai sio tu Kenya bali pia Afrika nzima,
Asante. Asante sana.
na hivi kubuni nafasi nyingi za kazi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea na mazungumzo haya lakini muda haunasi. Namuona Dan Mule yuko standby kabisa katika studio zetu za Nation Center kuletea taarifa za kina na utendeti za NTV jioni. Na kwa muktadha huu basi nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kuchukua fursa hii na kuzungumza na sisi katika Kigoda Chako. Tunakutakia kila la heri, na vile vile tunajua tutaanza kutafutana na hicho kitabu tukiangalia kwa kina zaidi.
Nitakupatia sasa hivi na ukisome.
Asante. Nitakisoma bila shaka na nitakipitia kwa kina zaidi.
Nashukuru,
Tunatarajia kwamba tutakuwa na kikao kama hiki katika siku za usoni.
asante.
Tunalikunja jamvi la Kigoda Chako Jumatano nyingine sana wakati kama huu tutakutana katika mawanda mengine, mgeni mwingine, maswali mengine. Tukutane wakati huo na kutakia jioni njema. Kwa heri kwa sasa.
This is NTV.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy. I don't have to stop playing. Molfix pants fits me perfectly.
An invention from Molfix just for your baby. Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
When they speak about Ebola, you may see people they are saying that it is a business from outside these countries.
We tell you how misinformation is keeping Ebola patients away from clinics and driving the numbers of infection.
How did Nigeria go polio-free for 3 years? We went digging for the facts.
And former Ghanaian President Jerry Rawlings recounts his experience as a victim of fake news.
And we also tell you how social media posts saved a sick giraffe in a Kenyan game park.
Gift your loved one a plot of value-added land at the Garden of Joy and get an instant 14K cash voucher for a 500K plus deposit. Call us today on 0790 300 300.
Get fresh, gotta get fresh.
Downy's new boom boom pow, Downy boom boom pow. Smells bayana uchafuzi na zidi na improve Downy. Protect nguo zangu nanukia niko safi. Lazima niwe fresh na Downy's boom boom pow. Boom boom pow, Downy's new boom boom pow. Smells zote nazi boom boom pow, powerful freshness. Downy's boom boom pow.
Na ni 15 bob tu.
Do your gums hurt?
Yeah.
Does your toothpaste contain sage, eucalyptus, myrrh, chamomile?
All that in one toothpaste?
Yes, try Colgate Herbal. Colgate Herbal contains nature's best herbs and Colgate's fluoride technology to give you strong teeth and healthy gums.
Ah, Colgate Herbal.
Let's go. Colgate Herbal for strong teeth and healthy gums naturally.
This is NTV.
Naam, sadakta mtazamaji popote ulipo, natumai Jumatano yako imekuwa njema kabisa na pia umekuwa ukifuatilia NTV, manake yamekamilika hivi punde tu mazungumzo ya ana kwa ana na Kalonzo Musyoka katika kigoda chako. Na sasa tunazama kwenye taarifa zetu za NTV jioni na kupa mwaliko nami hadi tamati. Tuanze na vipasho.
The majority party coalition has effected changes in the office of the Senate Majority Whip, which now shall take effect. The office holder, therefore, is Senator Kimani Wamatangi.
Kimani Wamatangi avikwa magwanda ya kiranja wa Seneti baada ya spika kuthibitisha kung'atuliwa kwa Kang'ata.
This CBC is theoretical and not practical.
Wadau tofauti wakata kauli zao kuhusu mfumo mpya wa elimu wa CBC baada ya rais kuzindua idara ya utekelezaji.
Huduma number card is free. Nobody should be asked to pay anything.
Awamu ya pili ya usajili wa huduma namba yatangazwa huku wananchi wakitahadharishwa kuhusu watu laghai.
Unapata unaweza fanya kazi yako kwa uzuri, kwa urahisi, na mwili na afya yako pia inakuwa nzuri.
Na katika makala ya Kona ya Afya tunachambua mazoezi ya viungo na faida zake.
Mbashara kutoka Jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Daniel Mule.
Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa hizo na nyingine kwa kina katika lugha ya ishara. Tunaye David Agondoa. Ni wakati ambapo maswali tu mengi yanaibuliwa na wengi kuhusiana ni kwa nini hakuna jaji yeyote hadi kufikia sasa wa mahakama ya juu ambaye ametuma maombi kuomba nafasi ya kumrithi David Maraga katika wadhifa wa jaji mkuu. Ni miongoni tu mwa yale ambayo tutakuwa tukikudokolea kwa kina zaidi hapo baadaye, lakini kwa sasa tuanzie katika Seneta ambapo spika wa bunge la Seneta amethibitisha kung'atuliwa kwa seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata kama kiranja wa wengi, huku maseneta wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wakizomewa kwa kutofuata taratibu za chama chao. Hayo yaliibuka leo wakati wa mjadala wa mabadiliko hayo katika Seneta.
And the minutes indicate a resolution to remove the Senate Majority Whip Senator Dr. Irungu Kang'ata CBS, MP in accordance with Standing Order number 95, 19-5 and elected Senator Kimani Wamatangi MP in his place.
We'll be requesting your office, Mr. Speaker, to put the documentation that accompany that you said is attached, which is the minutes to the letter of the majority leader, because in the past, Mr. Speaker, a similar process had been followed on the majority side. I know in the case of Senator Wetangula, you gave a detailed ruling with clear information. In the past case of majority side, you said you are still to give your ruling, which we are patiently waiting, Mr. Speaker.
In other jurisdictions, in fact, the minute you vote against your political party decision, you are deemed to have defected. We are even better off, where you can disagree with your political party, form a political party within your political party, wear a T-shirt of another political party, and exist in that political party without defecting. It's only in Kenya where people can do that and walk around and say, well, I have the liberty to do so.
It is only in Kenya, Mr. Speaker, where people are elected on a party, take a totally different trajectory, and enjoy the perks of that party. And nothing happens. If we do not have party discipline in this country, we can as well say bye to democracy.
I will seek to build consensus all the time, consult with my colleagues. And Mr. Speaker, I am fully aware that this House that we have been in since that time requires not only to project a better and its best image, Mr. Speaker, but we have to ensure that we earn the respect of the country.
Na mtazamaji, tukitoka seneti tuangazie sasa masuala ya elimu, ambapo siku moja tu baada ya jopo kazi ambalo linajadili utekelezwaji wa mfumo mpya wa elimu wa CBC kutoa ripoti yake, hisia mseto zimeibuka miongoni mwa wazazi, walimu, wanafunzi na wadau wengine katika sekta ya elimu. Mengi katika taarifa ifuatayo.
Kutekelezwa kwa mtaala mpya wa elimu maarufu CBC unaolenga kuhimiza wanafunzi kupata maadili na ujuzi unaohitajika katika soko la ajira kumeleta mabadiliko mengi katika sekta ya elimu nchini. Ripoti iliyozinduliwa jana imetoa mwongozo wa jinsi mtaala huo unastahili kutekelezwa na sasa wadau wanatoa mtazamo wao.
Students will be suffering. They will have 1 year wasted. They'll have to do their KCSE on 2024.
Since in the KCPE, KCSE, it's a matter of who is better than who, who performed better than who. But now in the CBC, you realize it's about I performed better in my line.
Ingekuja kitambo, wamechelewa hata kwanza, ingekuwa imekuja kitambo.
Kulingana vile mimi naona kama mimi mzazi, watoto wangebaki na ile mtihani ya kitambo, because saa hii kuna watoto ambao hata hawajacram hiyo vitu mpya ambao serikali inataka kuleta hizi, so itakuwa chance ya watoto kuanguka.
Mojawapo ya mabadiliko makuu chini ya CBC iliyogawanywa katika muundo wa 2663 ni kugawanywa kwa miaka 6 ya shule ya upili kuwa miaka 3 ya kiwango cha chini na 3 ya kiwango cha juu cha masomo ya shule ya upili. Kiwango cha chini kinahusisha gredi za 7, 8 na 9 huku cha juu kikiwa na gredi za 10, 11 na 12. Mfumo huu hautategemea mitihani katika mwisho wa kila kiwango cha masomo kupima uelewa wa wanafunzi. Majaribio ya kila mara darasani yatajumuisha kuchangia katika alama ya mwanafunzi. Kwa mfano, kabla ya kukamilisha masomo ya shule ya msingi katika gredi ya 6, alama za mwanafunzi zitajumuishwa kuanzia gredi ya 4 ambapo gredi hiyo itachangia 20% ya matokeo. Gredi ya 5 itachangia 20% na gredi ya 6 itachangia 20%. Jumla itakuwa 60%.
Naam, mtazamaji, tutatuia radhi kwa hitilafu hiyo, tutaendelea kusonga mbele kuangazia mengine. Na Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba ushuru hautapunguzwa kamwe, na hii inatokana na malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu ushuru mpya wa kodi ya kiwango cha chini ambao unalenga hata biashara ambazo zinapata hasara, pamoja na ushuru wa huduma za mitandao au dijitali ambao unazilenga biashara zinazotumia mitandao. Hata hivyo, rais anasema kwamba ushuru hautapunguzwa kwani serikali inahitaji mapato ya kupanua miundo msingi. Rais Alisema haya alipokuwa katika ziara ya kukagua upakuzi wa mashehena katika kituo cha reli hapa mjini Nairobi.
Tabu ingine ni gani isipokuwa ya dadangu ambaye amesimama hapa? Nimefurahi sana na statement yake na speech yake, lakini kule ndani ananiambia atipunguza ushuru. Ala, hiyo siwezi kupunguza hiyo ushuru, mtalipa wenzangu, kwa sababu hakuna njia ingine tunaweza kujenga facilities kama hii, hakuna njia ingine tutajenga mabarabara, hakuna njia ingine tutajenga mashule, ama namna gani?
Naam, tukielekea katika kaunti ya Nakuru sasa ni kuwa mama mmoja ameuawa katika eneo la Lawina, kaunti ya Nakuru kwa kudungwa mshale na mumewe kufuatia mzozano kuhusu anachokiita kuwa ni gorogoro 4 za mahindi. Kulingana na wakazi, William Kaptiach na mkewe Rose Kimoi wamekuwa wakizozana mara kwa mara kuhusiana na uuzaji wa kipande cha ardhi. Isitoshe, wawili hao wamekuwa wakiendesha biashara ya pombe ili kupata pesa za kuisomesha na kuilisha familia yao ya watu 11. Kwa sasa mshukiwa William Kipyatich anazuiliwa na maafisa wa usalama akitarajiwa kufunguliwa mashtaka. Katika muda wa mwezi mmoja uliopita, visa vinne vya mauaji vimeripotiwa katika eneo bunge la Molo, hali ambayo inawatia hofu wakazi wa eneo hilo.
Hii boma anatengenezanga pombe kila siku, na akitengeneza hii pombe wanakunywa wanafikana, wanakunywa wanafikana, hivyo tu. Kuja jana nikitaka kwenda shughuli zangu, nikakuta huyu kijana anatokea kwa hii shamba ya jirani akiteremka hivi, na alikuwa na hii nini mshale kwa mkono. Nikauliza ni nini, akaniambia baba alikuwa anataka kuua mimi, sasa mi nataka kukimbia kwa maaskari.
Kama ingewezekana, viongozi ambao ni washikadau, wakiwa ni viongozi wa kidini, mapastors na wale wengine wako, na pia viongozi ambao wamewekwa na serikali kama ma ACC, ma DCC pamoja na machifu, wote wawe na wakati wa kuketi na kufikiria na kujiuliza vile tunaweza kupata suluhisho ama suluhu la jambo hili.
Naomba familia na Wakenya kwa ujumla, kama kuna shida ya kifamilia, tafadhali kuna viongozi, kuna nyumba kumi, kuna wazee wa vijiji, kuna mapastors. Ofisi zetu ziko wazi, ofisi ya chief, ofisi ya DO iko wazi. Mtu usichukua hatua kwa shida ya kinyumbani umuue mwenzako. Haswa mambo ambayo yamefanyika kwa hii familia ni ya huzuni, kwa sababu ameacha watoto na ni watoto wachanga.
Na mtazamaji, baada ya kisa hicho cha kusikitisha, moja kwa moja hadi kotini ambapo Christian Kadima anayeshukiwa kutekeleza mauaji ya wakili Elizabeth Koki amekanusha mashtaka ya mauaji ambayo anamkabili katika mahakama kuu ya Machakos. Kadima anadaiwa kutekeleza mauaji hayo nyumbani kwa wakili huyo mtaani Syokimau Januari tarehe 7, na kwa mujibu wa upande wa mashtaka, mshukiwa amefanyiwa uchunguzi wa kiakili na kubainika kwamba akili yake ni timamu na ana uzima wa kufunguliwa mashtaka. Wakati huo huo, Kadima ambaye alikamatwa na maafisa wa DCI ikiwa ni siku moja baada ya kifo cha wakili Koki, anadaiwa kusakwa na vitengo vya usalama nchini Afrika Kusini ambako anahusishwa na kosa la kushambulia na kujeruhi. Mshukiwa ambaye ana cheti cha usafiri cha Nigeria alikuwa mafichoni alipokamatwa na mwili wa mwenda zake ulipatikana chumbani mwake pamoja na kijakazi wake. Upande wa utetezi unaoongozwa na wakili Kwisero Langalanga umepatiwa siku 7 kuwasilisha ombi la kutaka mteja wao kuachiliwa kwa dhamana.
When we come back on the 2nd of March, the application by Christian Kadima on whether or not he should be released on bail pending the hearing of the case that he faces now.
Na mtuangazie usajili wa makurutu wa KDF unaoendelea na mamia ya vijana wamejitokeza eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa ili kuomba kusajiliwa kama makurutu katika idara ya jeshi nchini. Kulingana na afisa mkuu wa usajili wa makurutu Kanali Benjamin Kiprop, wasichana wengi walijitokeza kwa usajili wa mwaka huu ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Hata hivyo, ilisikitisha maafisa wa KDF kugundua kwamba baadhi walipoteza fursa hiyo nadra, ikiwa ni baada ya kupatikana na chembechembe za dawa za kulevya. Shughuli hiyo ya kusajili makurutu wa KDF imeingia wiki ya pili katika ofisi za kaunti ndogo kote nchini.
The young men and women have not been able to be taken in because of failure in some subjects, specifically mathematics, physics, and English, which are the subjects which are taken as a main core for the technical services.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tuna mapumzikoni. Endelea kutazama NTV Jioni, tunarejea na mengi.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
How powerful is the healing power of Vaseline? We applied Vaseline jelly to one leaf, the other we left alone. After just a few days, the difference is visible. Nothing locks in moisture better to keep skin restored. That's the healing power of Vaseline.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
Oya ni aje, Milo Jonte Fresh. Jumio transform nguo ordinary za mtush zenye ziuka mna hii harufu ya bale into the freshest igikoshi yote. Siri ni hii Ariel mpya ya pink. So clean, so fresh. Makastoma unaisana na hii story. Ninatumia Ariel Touch of Downy mpya tu.
You have lives.
All the days and the nights, reading for them and to them. You don't stop, and neither do we. Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4, our best for you.
When they speak about Ebola, you may see people they are saying that it is a business from outside these countries.
We tell you how misinformation is keeping Ebola patients away from clinics and driving the numbers of infection.
How did Nigeria go polio-free for 3 years? We went digging for the facts.
And former Ghanaian President Jerry Rawlings recounts his experience as a victim of fake news.
And we also tell you how social media posts saved a sick giraffe in a Kenyan game park.
Gift your loved one a plot of value-added land at the Garden of Joy and get an instant 14K cash voucher for a 500K plus deposit. Call us today on 0790 300 300.
Na mtazamaji, karibu tena kwenye NTV Jioni kama ilivyo kawaida kila siku ya Jumatano moja kwa moja katika makala yetu ya Kona ya Afya. Watu hufanya mazoezi kwa sababu kadhaa, mojawapo ikiwa ni masuala ya afya, kazi, kujipumzisha au kwa ajili ya mashindano au kwa minajili ya kuboresha mionekano ya miili yao. Basi kiwango cha mazoezi ambayo unatakiwa kufanya hutegemea sababu ya kuyafanya mazoezi hayo na hatua ambayo unaanza nayo na kasi yako ya kufikia malengo yako huwa ni muhimu. Ni aina ya mazoezi ambayo utafanya itakayotegemea uwezo wako, matakwa yako, ratiba yako na hata vifaa ulivyo navyo kufanyia mazoezi. Kwa hivyo katika makala ya Kona ya Afya leo, Nuru Abdulaziz anaangazia umuhimu wa mazoezi katika maisha yako.
Unapoingia katika ukumbi wa kufanyia mazoezi, yani gym, iwe mwendo wa asubuhi au jioni, utapata watu wanajihusisha na mazoezi tofauti tofauti. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza, itakuwa vigumu sana kwako kujua ni mazoezi yapi unahitaji na haswa umuhimu wa mazoezi hayo mwilini kulingana na mahitaji yako. Kilicho muhimu kwanza ni kujua lengo lako kuu la kufanya mazoezi ili kujua mazoezi unayohitaji.
Mazoezi iko katika viwango tofauti. Kuna ile mazoezi ya kuinua vyuma, hiyo unapata inaitwa strength training. Unapata hiyo ni ya sana sana misuli, inasaidia pia ku strengthen mifupa. Na kuna hii ya cardio kama aerobics, inakusaidia katika hali ya kupumua, inakusaidia katika kuzuia maradhi mengine mengi kama diabetes.
Mazoezi ni muhimu sana katika kuimarisha afya na kudhibiti uzito wa mwili. Ama kweli kila mtu hana budi kuwajibika kikamilifu.
Unapata inakusaidia hata katika kazini, unapata unaweza fanya kazi yako kwa uzuri, kwa urahisi, na mwili na afya yako pia inakuwa nzuri.
Faida ya mazoezi ni pamoja na kudhibiti uzito wa mwili, kupunguza presha, kusaidia mfumo wa kupumua, kudhibiti mafuta mwilini. Ni nguzo muhimu ya kukinga magonjwa, kuimarisha viungo vya mwili, kujenga misuli, kuongeza mifupa nguvu, kuwezesha utulivu wa mwili na usingizi na kufanikisha maisha marefu. Kulingana na Victor Olu, mazoezi yote ni muhimu.
Vijana sana sana unapata wao wanapenda kuinua misuli, na unapata they avoid doing cardio kwa juu wanafikiria kwamba wakifanya cardio watapoteza misuli zao, so wanapata wako na huo upotevu. Lakini si tuko hapa ku encourage na kuwasaidia kwamba wanahitaji kuwa whole round, to do all types of exercise.
Aidha, hakuna mazoezi maalum ya mwanamke au mwanamume. Unapofanya mazoezi kulingana na lengo lako, ni muhimu kujua iwapo unahitaji mtaalam wa lishe bora.
Miili zetu tunapofanya mazoezi we end up tunasema mwili unachoka na unahitaji ile recovery, na unahitaji kitu kama balanced diet, na kama huna hiyo idea unakula nini, you end up kupata mwili wako una lose.
If you want to be fit, you don't need to get a nutritionist. If you want to lose weight, you need to get a nutritionist. If you want to build, to have mass, hiyo pia inafaa utafute nutritionist.
Lakini haswa ni wakati upi bora wa kufanya mazoezi?
Kila mtu ako na wakati wake. Kuna wale wana prefer kufanya asubuhi, kuna wale wana prefer kufanya jioni, na unaweza pata kuna wale wana prefer kufanya mchana.
In a week you can train every day. Kwa siku unaweza decide to train once, depending on what you want.
Kifupi, kutofanya mazoezi ya viungo kuna hatari na athari za kiafya. Nuru Abdul Aziz, NTV.
Naam, nasaha nzuri hapo kuhusiana na mazoezi. Basi muhimu ni kujua sababu ya kufanya mazoezi ili ujue utazingatia sehemu ipi ya mwili zaidi. Mbali nao tunaangazia mengine ambapo misururu ya ziara za naibu rais William Ruto eneo la Pwani imetifua kimbunga cha siasa za urithi wa mwaka 2022 na sio tu katika chama tawala cha Jubilee bali pia ndani na nje ya chama cha ODM. Taswira hiyo imewasukuma viongozi wa Pwani kuanza mikakati ya kuzindua miungano ya kisiasa, na ni muungano ambao utaweka sauti za wapwani kwenye meza ili kujadili kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Leo magavana watano kutoka mwambao wa Pwani waliandaa mkutano wa faragha huko Taita Taveta ili kushauriana kuhusu ajenda na uongozi wa Pwani katika mazungumzo ya siasa za mwaka 2022. Mwanahabari wetu Bill Otieno anatujuza zaidi.
Vijana muko?
Swala la ni nani atamrithi Rais Uhuru Kenyatta limesukuma kambi tofauti za kisiasa kuanza mikakati kabla ya uchaguzi mkuu mwakani. Viongozi wa siasa za Pwani pia hawajaachwa nyuma. Magavana Hassan Ali Joho wa Mombasa, Dhadho Godhana wa Tana River, Amason Kingi wa Kilifi na Granton Samboja wa Taita Taveta walikutana Jumatano hii nyumbani kwa Samboja katika mkutano wa faragha unaoaminika kuwa na lengo moja: kuwaunganisha wapwani kisiasa, kuwapa sauti moja penye ajenda za kitaifa. Wakati wa kikao hicho, gavana wa Taita Taveta Granton Samboja alikabidhiwa wadhifa wa uwenyekiti wa jumuiya ya Wapwani. Uamuzi huo uliafikiwa ilipobainika kwamba gavana wa Kilifi Amason Kingi na mwenzake wa Mombasa Hassan Joho wana azma ya kuingia ulingo wa kuwania kiti cha uraisi.
Raundi hii Kisiasa hatutakuwa kwa menu, tutakuwa kwa meza.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Pwani wameonekana kutounga mkono ajenda ya umoja wa kisiasa miongoni mwa viongozi wa Pwani. Badala yake wameabiri meli ya Hustler Nation inayotazama naibu rais William Ruto kama nahodha.
Imefika wakati tuzikatae, na kuzikataa ni tuje na hii mbinu ya kuweka chombo chetu pamoja na kupambana nao kama wao wanajipanga kule.
Huku naibu rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakipigania ubabe wa kura za Pwani, hatua hiyo huenda ikapata changamoto kwa hatua iliyochukuliwa na viongozi wa Pwani ya kuanzisha chama cha kisiasa. Bill Otieno, NTV, Taita Taveta.
Na mtazamaji, tunaendelea kutazama NTV jioni, tunaenda mapumzikoni, tukirejea ni taarifa za michezo.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
Welcome to our new office. Wonderful sight. Just imagine 1, 2, 3, 4. Ha! This is where the parking is, and then the warehouse front door here, the reception here, and the fridges here. The lorry's entrance there, and their exit there. One way only. What is it?
So where is the building?
Fast, stress-free construction. Get your factory-made buildings in 10 weeks with SafBuild. Order yours now. SafBuild, a quality building solution from MRM.
From your first day at school to you captaining your soccer team, no matter how old you are, you'll always be my baby. That's why I trust Dettol to clean, protect, and keep you refreshed every day. I still can't believe how quickly you've grown. Dettol, tested effective against COVID-19.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Today tastes like a new tradition, like an old favorite. Tastes like all hands on deck and all eyes on the prize. Today tastes like a piece of the action. And it never tasted this good.
Heaviness and a burning inside, it could be heartburn.
Kiungulia na kuvimbiwa? Eno inatibu ndani ya sekunde 6 na inatuliza dalili 6 za kiungulia. Kwa hivyo unaweza kuburudika bila kikomo. Eno, tibu haraka kiungulia na tumbo kuvimba.
Rock Industries Limited wanakuletea bidhaa za plastiki zinazotumika kila siku maishani, kuanzia matumizi ya jikoni, usafi na shuleni, miongoni mwa matumizi mengine. Chakula kitamu sio upishi tu, kikiwa kitamu kisha kipakuliwe katika vyombo maridadi kinakuwa kitamu zaidi. Ndio maana Rock Industries Limited wanahakikisha mezani na jikoni kunapendeza kwa kukuletea vyombo maridadi vya plastiki. Vyombo hivi ni vya viwango vya juu, vyenye rangi nzuri ya kupendeza, umbo wa kuvutia na vinadumu. Baadhi ya bidhaa za plastiki kutoka Rock Industries Limited ni vikombe, glasi, sahani, jagi, pegi, bakuli, vijiko, vichana na kadhalika. Na bidhaa hizi muhimu zinapatikana katika duka lililo karibu nawe pamoja na maduka ya jumla kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Rock Industries Limited kupitia nambari 0722575619 au 0736028181.
Geisha coconut milk and honey, enriched with coconut milk for soft and moisturized skin.
Be strong and last long.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
Sasa mimi ni Zuri from Safaricom na niko hapa kukuchanua. Jichanue na data statement kujua vile kila MB ya bundle yako imetumika. Dial *544# and select 8 for bundle management. The first time you access your data statement, una get 200 MBs completely free.
Na mtazamaji, moja kwa moja viwanjani na Sofapaka wamesonga hadi nambari ya 9 katika jedwali la ligi kuu ya kandanda nchini, BetKing wakiwa na pointi 14 ikiwa ni baada ya kutawala 2-0 dhidi ya Zoo Kericho. Katika mechi hiyo iliyochezwa jana uwanjani Kasarani, Annex Batoto Bamungu walifunga mabao yote mawili kupitia katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Lawrence Juma na Kefa Aswani. Sofapaka sasa wana alama 14 sawa na Ulinzi Stars pamoja na Bidco United, ila wana tofauti za idadi ya mabao. Zoo ambao wamecheza mechi 8 wana alama 2 pekee. Tusker FC wangali kileleni kwenye jedwali kwa alama 26 kutokana na mechi 11. KCB ni ya pili ikiwa na alama 25 kutokana na mechi 10, huku Wazito ikikalia nambari ya mwisho na pointi 20.
Timu zimeanza kusoma Zoo. Ukiangalia vile tumecheza game ya home na Bidco, ukiangalia ile first half tulifungwa bao mbili, so unapata kidogo timu zinakuja zinatuharakisha kabla.
We won, but I was not impressed. As in, we would have won by a bigger margin, considering we got so many chances, especially in the second half. And it is something which we need, our players need to be very serious about it, because if you get a team which you can beat like 6 or 7 goals, you should take the chances and then score.
Tukiangazia riadha ni kuwa maandalizi ya mashindano ya Eldoret City Marathon ya mwezi Aprili yameshika kasi ikiwa ni baada ya makala ya mwaka 2020 kufutiliwa mbali kutokana na janga la COVID-19. Kampuni ya Nation Media Group imeahidi msaada wake katika kufadhili mashindano hayo ambayo yanaibuka kuwa na ukwasi mkubwa barani Afrika. Na mkurugenzi wa mashindano na mwanariadha wa jadi Moses Tanui alisema kuwa kauli mbiu ya mashindano hayo inazingatia ajenda ya hamasisho kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
So we need to use our platforms to shed this light, to actually tell our society that sports is important. We have seen top academicians doing very well in sports, and we should allow that to happen. If Moses was not given a chance, he would not be here today.
You see, this marathon is like it is the only marathon that is in the middle. It is a home of champions. I want to like the community to take over, because I don't want to start something that will die. So first I need to involve the community so that if I'm not there, I need to do some, we need to do something that it will outlive us.
Moja kwa moja ughaibuni na Real Madrid ilipanda hadi nafasi ya pili katika jedwali ya La Liga kwa kupunguza pengo na vinara Atletico Madrid baada ya kuitandika Getafe kwa mabao 2-0. Mabingwa watetezi walianza mechi bila miamba 9 wa timu ya kwanza kutokana na sababu za majeraha au adhabu, lakini walifanikiwa kutawala mchezo huo na Karim Benzema alifunga la kwanza kabla ya Ferland Mendy kutia kimiani la pili. Real Madrid sasa wako pointi 5 nyuma ya vinara Atletico ingawa wamecheza mechi mbili zaidi.
Na katika kombe la FA, Man U ni miongoni mwa timu ambazo tayari zimefuzu kuingia robo finali baada ya kushinda mechi yao ya jana ya awamu ya tano, na hii leo kuna mechi kadhaa ambazo zimeandaliwa za awamu hiyo ya tano ya muondoano ya kombe hilo la FA. Mimi ni Daniel Mule, la ziada sina. Tunatamatisha NTV jioni katika lugha ya ishara. Leo tumekuwa naye David Agondoa. Endelea kutazama NTV.